Hauwezi ukasema kwamba kuna utawala wa sheria wakati kuna extrajudicial killing, mauaji ya watu, halafu vyombo vya ulinzi na usalama visiwajue waliowaua watu. Hakuna utawala wa sheria wa namna hiyo duniani.
Hii leo Watanzania wanaadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika, ambapo kwa mwaka huu maadhimisho haya yanafanyika katika ngazi ya mikoa. Katika kuangalia siku hii, tunamulika suala la demokrasia nchini Tanzania. Je, inasonga mbele ama inarudi nyuma? Katika mahojiano nipo na Mwalimu John Pambalu, mwenyekiti wa Baraza la Vijana CHADEMA Taifa, kuzungumzia suala la demokrasia nchini. Kwanza, tunataka kufahamu hali ya demokrasia nchini kwa sasa ikoje?
Demokrasia nchi yetu ilikuwa ikikua mwaka 1995 mpaka mwaka 2015. Demokrasia yetu ilikuwa sana, ilikuwa sana. Tulipofika kwenye utawala wa Rais Magufuli, yalifanyika mambo mengi sana yenye kulenga kuua spirit ya mfumo wa vyama vingi. Mambo hayo ambayo yamekuja kurithiwa na mrithi wake Rais Samia. Tumeona chaguzi za hivi karibuni, uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kimekuwa kielelezo kibaya sana cha demokrasia kwenye nchi yetu. Kiliacha taifa letu likiwa kwa kiwango kikubwa kwa zaidi ya asilimia 99 ya bunge la chama kimoja, halmashauri zote nchini za chama kimoja, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi. Tukaona vyombo vya ulinzi na usalama kwa mara ya kwanza vikiingilia masuala ya ndani ya kiuchaguzi. Lakini uchaguzi wa mwezi uliopita, uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa asilimia 99 tena Chama cha Mapinduzi kikatoa udhibiti wa vyombo, I mean wa vijiji, vitongoji na serikali za mitaa kwa matumizi ya nguvu, mauaji ya wakosoaji wa serikali, mauaji ya wapinzani, vyombo vya dola kuingilia uchaguzi na mambo kama hayo. Kwa hiyo katika mfumo wetu wa kidemokrasia, hii miaka 63 ya uhuru kwa kweli Watanganyika hakuna ukuaji wowote. Tumekuwa na ukuaji alafu baadaye tumeshuka chini sana.
Kwa sasa tuna mfumo wa vyama vingi na vile vile tuna utawala wa sheria na chaguzi zinafanyika. Je, hii inatosha kusema kwamba taifa letu linaongozwa kwa misingi ya kidemokrasia?
Utawala wa sheria unapimwa kwa vitu vingi, ikiwa ni pamoja na usalama wa raia, maamuzi ya umma kuweza kuheshimika. Huwezi ukawa na uchaguzi ambao vyombo vya ulinzi ndio vinawaweka madarakani watu na sio idhini ya wananchi, hapo ukasema kuna utawala wa sheria. Huwezi ukasema kuna utawala wa sheria huku mtu anaweza kutekwa kama mkombo mbwana, asipatikane kwa muda mrefu, polisi wakatoa arabia kumtafuta, alafu baada ya siku 29 anakutwa kwenye vituo vya polisi. Hauwezi ukasema kwamba kuna utawala wa sheria wakati kuna extrajudicial killing, mauaji ya watu, halafu vyombo vya ulinzi na usalama visiwajue waliowaua watu. Hakuna utawala wa sheria wa namna hiyo duniani. Tunashuhudia mauaji ya kina Ali Kibao, kupotea kwa wadogo zetu akina Soka, wanasiasa hawa, kupotea kwa Dionis Kipanya na wengine wengi. Matatizo kama hayo yote yanapotokea katika taifa na bado vyombo vya ulinzi na usalama ama serikali hawavikomeshi vitendo hivyo, huwezi ukasema kuna utawala wa sheria. Kwa hiyo ni kiashiria tosha kwamba there is no true democracy in Tanzania. Kwa hiyo demokrasia inayoonekana ipo ni kwa ajili tu ya kufanyia jeriba jumuiya ya kimataifa ili ionekane Tanzania kuna demokrasia, lakini kimsingi hakuna demokrasia yoyote.
Je, unahisi uwepo wa katiba mpya utaleta demokrasia ya kweli nchini?
Katiba mpya ndio mwarobaini wa matatizo yote. Katiba mpya ikipatikana itatatua matatizo yote ya kisiasa. Kulikuwa na utashi kiasi wakati wa utawala wa Rais Kikwete mwaka 2010, tukaenda mpaka tukawa na bunge la katiba, lakini baadaye Chama cha Mapinduzi kikaondoa interest ya kuwa na katiba mpya. Rais Samia alipoingia madarakani akasema kwamba ataandika katiba mpya, alafu miezi kadhaa baadaye akasema hata ile ya zamani hamuijui, someni kwanza ile kwa miaka 3. Kwa hiyo Watanzania kweli wanataka katiba mpya, na wanachokitaka Watanzania wanakijua, waliandika kwenye rasimu ya Warioba. Inaitwa rasimu ya Warioba, lakini rasimu ya tume ya Jaji Joseph Sinde Warioba.
Kuna baadhi ya matukio au vitendo ambavyo vinaonyesha kuwa kwa sasa katiba iliyopo Kwa namna moja au nyingine inavunjwa. Je, unaweka gani kwamba hiyo katiba mpya ambayo itakuja haitakanyagwa kama hii ya sasa ambavyo inakanyagwa?
Tunapaswa tuwe na katiba inayojitetea yenyewe. Katiba yetu haijitetei yenyewe. Pametokea amendments kadhaa za katiba ambapo imeongeza watu wasioshtakiwa mahakamani. Naona rais ashtakiwi, spika wa bunge ashtakiwi, waziri mkuu ashtakiwi. Ukiona katiba ya namna hiyo haiwezi ikajitetea, haiwezi ikajitetea dhidi ya watu wenye mamlaka. Inawatengeneza watu wawe juu ya katiba. Ukisema huyu hawezi akashtakiwa, navunja ule msingi wa haki kwamba watu wote wako sawa kwa mujibu wa katiba.
Tunaona wanaharakati, wanasiasa mnapiga kelele kwamba katiba mpya inatakiwa. Je, kuna morali ya kutosha kutoka kwa wananchi kudai katiba mpya?
Mwamko wa wananchi ukifuatia matukio ya uchaguzi jinsi ulivyo, utekaji wa raia, mauaji ya watu, watu wengi wamerudi nyuma. Huo ndio ukweli. Sasa tunategemea taasisi ambazo ni credible, ambazo vyama vya siasa, taasisi za kidini, non-governmental organization, wanaharakati na wazee mashuhuri kwenye nchi yetu. Ni wajibu wetu wa pamoja sasa kuunganisha nguvu beyond our political ideology, beyond our religion differences, tofauti zetu za kidini, kwa ajili ya kuhuisha tena spirit ya kudai katiba mpya kwenye taifa letu.
Umezungumzia kuwa demokrasia kwa sasa inasuasua. Je, nini tunapaswa kufanya sasa ili tutoke hapa tulipo?
Tuongeze nguvu za wadau, tupiganie katiba mpya. Tukiipata katiba mpya inaweza ikatuletea mageuzi tunayohitaji katika taifa letu.
Nikushukuru sana kwa muda wako Mwalimu John Pambalu.
Asante sana, ubarikiwe sana.